Alafu hao wanasema ati ya kwamba ni wao.
But he told them, don't rejoice
Alafu akawaambia, msifurahi.
because the demon was subject unto you,
Msifurahi kwa sababu pepo waliwatii,
but happy because your name
lakini kuwe na furaha kwa sababu majina yenu
was written in the book of life.
yameandikwa katika kitabu cha uzima.
And then Jesus said, okay,
Alafu Yesu akasema, oho, sawa.
if I am the one who was doing that and I am the one who was giving you power, then you are saying you are the one.
Ikiwa ni mimi nilikuwa nafanya kazi hiyo, alafu nyinyi mnaenda kusema ati ninyi wenyewe.
Then he take all power now
Sasa akawaondolea uweza wote,
and he remove it from them,
akaondoa uweza huo wote kutoka kwa wao,
and then they remain empty.
alafu akabakia tupu.
Then they try even to do.
Alafu wakajaribu kufanya,
They didn't even do it anything. They try, they try.
lakini walijaribu, wakajaribu, hawakuweza.
Then they ask Jesus, why we didn't do it? Why we are defeated to do it, even to cast those demons?
Alafu wakamuuliza Yesu, kwa nini tulishindwa na kufukuza yule pepo?
He said, because of we don't have faith.
Akawaambia ni kwa sababu hamna imani.
So the Spirit say,
Roho anasema
when you receive the Holy Spirit,
ukishapokea Roho Mtakatifu, wewe unakuwa mwana,
you are a child, you will be raised by tutor.
utalelewa na mwalimu,
And when you receive the Holy Spirit, that is not enough.
na upokeapo Roho Mtakatifu hiyo haitoshi.
God want to do something with you.
Mungu anataka kutenda jambo na wewe,
And he will keep you somewhere
na atakuweka mahali
after you are obedient
baada ya wewe kuwa mtiifu,
to the tutor.
ukuwa mtiifu kwa mwalimu,
He will put you somewhere
atakuweka mahali fulani kuonyesha ulimwengu kwamba huyu ni mwanangu,
to show the world, this is my son.
Amen.
A son who have authority.
mwana ambaye ana mamlaka.
That's why I tell you that last time,
Hivyo ndivyo niliwaambia wakati ule mwingine,
Jesus is a good example to us.
Yesu ni mfano mwema kwetu.
When he was here on earth,
Alipokuwa hapa ulimwenguni,
he played as a servant, alicheza kama,
alicheza kama mtumishi,
he played as a son,
akacheza kama mwana,
he played as a preacher,
akacheza kama mhubiri,
everything to show us how we can be.
mambo yote kutuonyesha ya kwamba jinsi tunavyojibeba ama tunavyoweza, tunavyotenda.
And then that you see Jesus, after he was born, he was filled with the Holy Ghost.
Na unaona baada ya Yesu kuzaliwa alijazwa na Roho Mtakatifu,
Then he was taken in the wilderness to be tempted by the devil.
alafu akapelekwa jangwani ili ajaribiwe na Ibilisi.
After to be tempted, he came with a full power.
Baada ya kujaribiwa akaja akiwa na mamlaka yote.
Amen.
Did he have power even when he was going to the wilderness?
Alikuwa na uweza alipokuwa anaenda kujaribiwa kule jangwani, alikuwa nao.
Yes. After that, he came and preached the gospel.
Baada ya kujaribiwa akaja akahubiri Injili.
Did he preach the gospel when he was filled, or he preached the gospel after?
Alihubiri Injili alipojazwa na Roho Mtakatifu, ama alihubiri Injili baadaye.
If you are a good student, read the Bible.
Ikiwa wewe ni mwanafunzi mzuri, soma Biblia.
In the book of Luke chapter 4, verse 16,
Katika kitabu cha Luka mlango wa 4 kifungu cha 16 anasema,
he said, the Spirit of the Lord is upon me.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
He has anointed me
Amen.
amenipaka mafuta
to preach the gospel.
Amen.
nihubiri Injili.
Amen.
When the Holy Spirit comes upon him after baptism of the water,
Roho Mtakatifu alipomshukia baada yake kubatizwa kwa maji,
did he say the Spirit of the Lord is upon me?
wakati huo huo ndipo alisema ati Roho wa Bwana amenishukia.
That the Bible says, hey, okay, wake up.
Biblia inasema, hebu amkeni,
The Spirit that anointed him.
Roho aliyepaka mafuta.
The Bible says, and Jesus was taken by the Holy Spirit in the wilderness to be tempted by the devil.
Biblia inasema ati Yesu Kristo alibebwa ama alipelekwa na Roho Mtakatifu jangwani akajaribiwa.
Which the Holy Spirit take him to the wilderness?
Ni Roho Mtakatifu yupi aliyepeleka jangwani?
The one he received.
Amen.
Ni yule aliyepokea,
Amen. Amen.
Because he's a son.
kwa sababu Yesu ni mwana.
Ni mwana.
Ni mwana.
Mwana.
Amen.
The Spirit take him in the wilderness to be tempted by the devil.
Roho Mtakatifu akampeleka jangwani akajaribiwe na Ibilisi.
After he overcome all temptation,
Baada ya kushinda majaribio yote,
he returned with the power
akarudi akiwa na uweza,
Amen.
to heal the sick,
nguvu za kuponya wagonjwa, uweza wa kuhubiri Injili.
to preach the gospel, and then he got to the synagogue,
Alafu akaenda katika sinagogi
and he said, now the Spirit of the Lord is upon me,
akasema ya kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu,
and now he anointed me with his Spirit,
na sasa amenipaka Roho wake mafuta
mafuta, to preach the gospel.
kuhubiri Injili.
Amen.
After that,
Baadaye
he's preaching, he's acting like a servant, like a child.
sasa akaanza kutenda kama mtumishi.
Again the Spirit take him on the top of the mountain.
Alafu Roho Mtakatifu yule yule akampeleka juu ya mlima.
Listen,
Sikiliza.
the devil
Ibilisi
take Jesus to the mountain
akampeleka Yesu mlimani
to show him about this kingdom.
ili amuonyeshe juu ya ufalme huu wa ulimwengu.
Ufalme huu. And he said, this is mine,
Na akamwambia Yesu, ufalme huu ni wangu,
and I give whomsoever agree to worship me.
na ufalme huu wangu namkabidhi yoyote ambaye anakubali kunisujudu.
Then after that,
Sasa baadaye,
the father take the child now again to the mountain, Transfiguration Mountain,
baada hiyo Mungu akampeleka mwanaye katika mlima wa kubadilishwa
Amen. Amen.
now to give him all authority.
ili ampe sasa mamlaka yote
Eh?
Amen.
Through before three witnesses.
mbele ya mashahidi watatu.
Three witnesses of the earth, John, James, and Peter.
Mashahidi watatu hapo ulimwenguni, Yakobo, Yohana na Petero.
And three witnesses of heaven,
Amen.
Na mashahidi watatu wa mbinguni, Musa,
Moses, Elijah, and Jesus.
Eliya na Yesu mwenyewe.
Amen. Amen.
You cannot understand the Bible.
Sasa huwezi kuelewa Biblia.
Hey. Amen.
And now,
Sasa
Moses,
Musa,
Jesus is God to Moses.
Yesu ni Mungu kwa Musa
Yeah, and Elijah.
na pia kwa Eliya, kwa sababu
Because Moses forsook Egypt because of Christ.
Musa alikataa Misri ama mambo ya Wamisri kwa sababu ya Kristo.
Amen.
Then he was his God.
Kwa hivyo ni kusema Yesu alikuwa Mungu wake.
Then when they are there,
Na sasa walipokuwa pale mlimani,
the witness of the earth,
mashahidi hao hawa wa ulimwenguni
they are the one who was so surprised to see Moses and to see Elijah.
ndio walishangaa sana kwa kuona Musa na Eliya.
But the witness of heaven,
Lakini mashahidi wa mbinguni
they are not surprised to see Peter and James and Jacob.
hawakushangaa kwa kuona mashahidi hawa watatu wa ulimwenguni.
They are there talking with Jesus.
Walikuwa tu pale wakiongea, wakizungumza na Yesu.
Then after that, the cloud overshadowed them.
Na baadaye wingu likawafunika.
Then the voice speak from the cloud,
Alafu sauti ikanena kutoka kwa wingu.
say, "This is my beloved son,
Sauti ikasema, huyu ni mwanangu nipendaye,
hear ye him."
Amen.
msikieni.
Amen. Amen.
Hear ye?
Amen.
Msikieni.
Amen.
Listen, this is my beloved son whom I am pleased to dwell.
Sikilizeni. Huyu ni mwanangu wa pekee ninayependa kukaa ndani yake.
That is when the Holy Ghost came upon him after the baptism.
Huo ni wakati ule Roho Mtakatifu alimshukia baada ya kubatizwa kwa maji.
Amen.
But after that, when now he was taken to the mountain,
Lakini sasa baada ya hiyo, sasa alipopelekwa pale mlimani wa kugeuzwa, sauti ilisema hivi,
the voice said this, "This is my beloved son,
huyu ni mwanangu nimpendaye, msikieni.
hear ye him."
Amen.
And after Peter and James, they now come to themselves,
Na baada ya Petro, Yohana na Yakobo kujirudia ama kuja kwa hali ya kawaida,
kujirudia, after they hear the voice,
baada ya kusikia sauti,
they see Jesus only.
walimuona Yesu pekee.
He's the one they are supposed to hear.
Ni yeye wanahitajika kumsikia,
Amen.
And they are the one we are supposed to hear.
na Yesu peke yake ndiye tunahitaji kusikia.
Amen. Amen.
Then after all, baada ya yote, he said, "I am given by my Father
Na baada ya yote akasema, nimepatiwa na Baba yangu mamlaka yote ama uweza wote, uweza wote wa mbinguni na ulimwenguni.
all power of heaven and earth." That to say is all in heaven and is all in earth.
Hivyo ni kusema ni yeye yote kule mbinguni na ni yeye yote hapa ulimwenguni.
Amen. Amen. Amen.
So, if we receive the Holy Ghost,
Kwa hivyo tukipokea Roho Mtakatifu
it is a power
ni uweza
and unlimited power.
na ni nguvu ambazo zina mipaka,
Si mipaka imepimwa.
yaani
Limit zimepimwa.
Imepimwa.
imepimwa.
After we obey
Baada ya sisi kutii
and we are still son,
na tungali wana,
God will take us somewhere
Mungu wakati mmoja atatupeleka mahali fulani
to adopt us.
kutupa mamlaka.
Then the Holy Spirit says,
Alafu Roho Mtakatifu anasema,
if you are so careless,
ikiwa wewe ni hujali,
hujali, you are so careless, you don't even listen what the Spirit is saying.
ni mtu asiyejali, hata asikizi vile Roho Mtakatifu anasema.
You'll be a son, you are still a son,
Wewe ungali mwana kwa sababu ulizaliwa,
but you will not hear everything of your father.
lakini hutakuwa mrithi wa yote wa baba yako.
You are a son.
Wewe ni mwana kwa sababu katika ufalme ule wewe ni mwana,
That kingdom, you are a son. But other thing Father cannot allow you.
lakini kuna mambo kadhaa ambayo baba hawezi akakuruhusu.
It is you now to know what you do.
Sasa ni lako kujua utakavyofanya.
The Holy Spirit is the one who is born,
Roho Mtakatifu ndiye analea huyu mwana ambaye amezaliwa,
and is the one teaching you who will be born.
na ndiye
Anayekufundisha wewe ambaye tena utazaliwa.
Amen.
anayekufundisha wewe unayezaliwa.
And we both, we need full obedience.
Na sisi wote wawili tunataka kuwa watiifu kabisa, kamilifu.
Full obedience entitle you to the baptism of the Holy Ghost.
Utiifu mkamilifu
Unatuingiza.
unatuingiza katika ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Full obedience again as a child
Tena utiifu mkamilifu wa mwana
It makes me to be taken by Father somewhere
sasa unanifanya mimi kuchukuliwa na Baba na kupelekwa mahali fulani
to show the brethren,
ili kuonyesha ndugu,
God to show brethren who are my brothers.
Amen.
ili Mungu kuonyesha ndugu zangu,
This is the one have all the authority.
Amen.
huyu ndiye mwenye mamlaka yote.
Amen. Amen. Help us, Lord.
I don't know if that is offended you or it is not offended you.
Sijui kama hilo limekukwaza wewe ama halijakukwaza.
Amen. Amen. Niamini. Ni kweli neno lako.
Now,
Help us, Lord.
today, now I have summarized that sermon, so I will not repeat.
Sasa nimefanya muhtasari wa somo hilo, sasa sitarudia.
It is only to remind you.
Nilikuwa tu nakukumbusha.
I have many things to say, as Jesus said.
Nina mengi ya kusema kama vile Yesu alisema,
But time don't allow us to say.
lakini wakati hauturuhusu.
Because the moment God reveals something to me,
Kwa sababu wakati wote Bwana anifunuliapo jambo,
and I don't go with a vision of anybody,
na mimi siendi na ono la mwingine.
I go according to what God led me.
Amen.
Mimi huenenda na lile Mungu amenifunulia,
Amen.
And I don't copy to anybody.
na mimi simuigi yoyote,
Amen. Amen.
And I don't want anybody to be in the middle of me and God.
na sitaki mtu yoyote aje katikati yangu na Mungu,
Who or who.
Amen.
awe ni nani ama nani.
I want only me and God.
Mimi nataka tu kuwa mimi na Mungu, ama Mungu na
Amen.
Because you will not answer for me.
mimi, kwa sababu wewe hutajibu kwa niaba yangu,
That is true.
I will answer for myself.
mimi nitajibu kwangu mwenyewe
Amen. Help us, Lord.
ama yanayonihusu.
Yeah. So now,
Kwa hivyo sasa
it is better to believe.
ni vizuri kuamini, ni heri kuamini.
Amen. Amen.
Believe.
Amen.
Amini.
Now, today I want to talk about
Sasa leo hii nataka kunena
this fellow.
juu ya jamaa huyu.
Jamaa huyu. This fellow.
Nataka kunena juu ya jamaa huyu, lakini somo si jamaa huyu.
But someone is not this fellow. But I want to talk about this earthly house.
Nataka kunena juu ya nyumba hii ya udongo.
I want to talk about this earthly house.
Nataka kunena juu ya nyumba hii ya udongo.
If there is a problem,
Ikiwa kuna shida ni mwili huu.
Amen.
the prophet said,
Nabii
God give us five senses:
anasema ya kwamba Mungu alitupatia hisi tano: kuona, kunusa,
to see, to smell, to feel,
kuhisi,
to hear,
kusikia,
like that. Mambo kama hayo.
mambo kama hayo.
But he did give us that to trust God with.
Lakini hakutupa hisi hizo tano za kumtumainia Mungu kwazo.
It is only for this earthly house,
Hizo hisi ni za mwili huu tu,
to help this body.
kusaidia mwili huu.
Your eyes is to see something of this natural thing.
Macho yako ni ya kuwezesha kuona mambo haya ya kawaida ama maumbile.
Your smell,
Kunusa kwako
it is for to smell something that is rotten somewhere.
ni kusaidia tu pengine kunusa ikiwa ni harufu mbaya, mnuko mbaya ambao pengine wa kitu ambacho kimekufa pahali fulani.
Then you can separate yourself from that something that is sticking somewhere.
Na hata ukisikia hiyo harufu mbaya, wewe unaweza kuondoka na uondokea harufu hiyo.
Or your eyes to see danger,
Ama jicho lako liweze kuona kuna hatari, alafu utorokee hiyo ajali.
then you run away. Or your ear to hear something.
Ama sikio lako likuwezesha kusikia jambo ama kitu fulani.
If it is that sound, it is not sound well, you can run away
Ikiwa sauti hiyo si sauti nzuri, unaweza kuiondokea
to try to escape your body from danger.
ili kusaidia mwili wako kuondokea hatari.
Huh? Huh?
Amen.
Oh, listen.
Zeni
Did the dog have that?
na mbwa
Huwa ana jambo la anahisi ya kuhisi, ya kunukia.
anahisi hizo,
Mm. Yes.
anahisi ya kunusa.
Mm.
Anayo
Yeah.
Iko juu sana.
iliyo juu sana kuliko yako. Do you know the dog don't hear?
Unajua Mungu, mbwa hasikii sauti hiyo, hasikii sauti kama hiyo.
That's why you see all the time the dog, they are knocked on the road.
Hivyo ndivyo unaona kila wakati mbwa anagongwa barabarani,
Because the dog depends now smell.
kwa sababu mbwa huishi kwa kunusa.
He can smell something very far.
Anatumaini tu, anaweza kunusa kitu kikiwa mbali sana.
Even dog don't bark because of to see or to hear.
Mbwa habweki kwa sababu ya kuona ama kusikia,
By smell.
hubweka kwa sababu ya kunusa,
And he trusts that.
na anatumainia hiyo kunusa.
When you see the dog is knocked on the road and you wonder,
Ukiona mbwa amegongwa na gari kule barabarani alafu unashangaa,
because he is already attracted by the smell somewhere to cross the road.
ni kwa sababu hisi hiyo ya kunusa ilikuwa imemwelekeza mahali fulani avuke barabara.
So the sound of the vehicle, you don't hear.
Kwa hivyo hakusikia hiyo sauti ya gari ijapo.
The dog to use the ear,
Mbwa kutumia masikio,
you hear this.
ile sauti tu anatambua ni hiyo ya kumuita.
He can hear that.
Mbwa anaweza kusikia sauti hiyo.
Okay. But your smelling is not like for dog, but it is just like the same.
Kunusa kwako si kwa juu kama kwa mbwa,
But now God did give us those five to trust God with it.
lakini hakutupa hizo hisi tano za kumtumainia Mungu kwazo,
It is only to help us in this body.
ni za kutusaidia tu katika hali hii ya mwili.
Amen.
And God don't use it,
Na Mungu hatumii hizi hizo,
Amen. Amen. Amen.
but the devil
lakini Ibilisi
That is true.
use it.
ndizo hutumia.
That is amen. Amen.
Amen.
Yes.
God don't use it.
Mm.
Mungu hatumii hizi hizo, lakini Ibilisi ndizo hutumia.
Amen. That is true.
Huh?
Kweli kabisa. Amen.
Eh?
Amen.
Kweli kabisa.
Kweli?
Amen.
That is true or not?
Kabisa. That is true.
Hiyo ni kweli ama si kweli?
Ni kweli. Amen.
Amen.
Kabisa.
I can prove the Bible.
Ninaweza kufanya nini kwa Biblia?
The Bible says, if you look a woman
Biblia inasema wewe ukimtazama mwanamke
and you lust after her, na utamani, you have already committed adultery with her.
na umtamani, wewe umesha sinzi na yeye.
Eh? How the devil used what?
Yes. You are right.
Sasa Ibilisi anatumia nini? Anatumia jicho.
Yeah. And then God say what?
Na Mungu anasemaje?
If you see it, don't look, turn away.
Ati ukiona mwanamke kama huyo, wewe geuza macho yako uangalie mahali pengine,
Because you know that the devil will anoint your eyes.
Kwa sababu anajua Ibilisi
Tatia macho yako mafuta.
Ili utazame.
atatia macho yako upako ili utazame vizuri.
Ili utazame. That is true. Yeah. Kweli. Amen. It's true.
Now, there is only one God can use
Kuna moja tu Mungu anaweza kutumia
your ear.
sikio lako ama kusikia kwako.
He can use it your ear
Anaweza kutumia sikio lako kusikia,
to hear, then he put it on your mind,
halafu aiweke katika bongo yako,
and then it go down
halafu ishuke iende chini katika moyo wako,
to the heart where there is a right ear to recognize.
pahali ambapo kuna sikio kamili lililo bora la kusikia,
La kutambua.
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 As the Bible says,
Hivyo ndio Biblia inasema
we believe from the heart.
tunaamini kutoka moyoni.
Amen.
Faith comes by hearing.
Imani huja kwa kusikia,
Hearing of the word of God.
kusikia kwa neno la Mungu.
The ear that hear the word of God is not this.
Lile sikio linasikiza ama linasikia neno la Mungu, si sikio hili.
There is another ear
Kuna sikio lingine
for the inner man.
Amen.
wa sikio la mtu wa ndani.
La mtu. But like we speak to this ear.
Amen.
Ni kama tunaongelesha masikio hii.
Lakini kama inaonekana kama tunazungumzia ama tunanenea masikio haya,
But God speaks to the inner man,
lakini Mungu hunenea mtu wa ndani,
the one he called my sheep.
yule anayeita kondoo wangu,
Amen.
Hear my voice.
kondoo wangu husikia sauti yangu.
Amen.
Then we see how you act after you hear.
Alafu tunaona vile utatenda baada ya kusikia.
Okay, now I want now to deal with this fellow for a few minutes.
Sasa nataka kushughulikia jamaa huyu kwa muda usio mrefu,
And I want to move this fellow out of the picture.
na nataka kuondoa huyu jamaa pichani
Amen.
Complete.
Amen.
kabisa, kumuondoa.
Help us, Lord.
Your enemy.
Huyu ni adui wako.
Amen. Help us, Lord.
We read the Bible. Let's go to the Bible. The lesson is this.
Somo ni hili.
Look not this earthly house is a temple.
Tazama,
Usitazame
usitazame mtu huyu, nyumba hii ya nje ama ya duniani, kwa sababu ni hekalu ya muda.
nyumba hii ya duniani kwa sababu ni ya muda. Is a temple. Temporary.
Ni kitu cha muda.
Don't look it.
Acha kukitumaini
Usikitazame kwa sababu unatazama kitu cha is a temple thing.
cha muda. Ni kitu cha muda, si cha kudumu.
Amen.
Yeah.
Amen.
Si cha kudumu. And that's why you hear another lesson. We can take another lesson. Say
Ndio unaona tunaweza kuchukua somo lingine mseme kutoka kwa hiyo,
from that, a man that born by a woman
mtu ambaye amezaliwa na mwanamke
is of the few days.
ni wa siku chache.
Amen.
So is a temple. Ni kitu cha
Kwa hivyo ni kitu tu cha muda, si kitu cha kudumu.
temple. Temple.
Amen.
Ni kitu cha muda tu, temporary. Let us call it temporary.
It's just something that is temporal.
Yeah, temporary.
Wakati wa muda, ni kitu cha muda.
How can you be deceived?
Unaweza danganywaje na kitu cha muda?
Na kitu cha muda.
Mbona unadanganyika?
Na kitu cha muda.
Unadanganywaje na kitu cha muda na hakiwezi kudumu?
How are you deceived by something that is temporal and it is not permanent?
Amen.
How can you trust it?
Unawezaje kukitumainia?
Help us, Lord.
Why? Why you trust it so much?
Kwa nini unakitumainia kitu hiki ambacho ni cha muda?
Unajua
You know,
shetani alidanganya mwanamke na kumwonyesha kitu cha muda kama ni cha maana.
The devil deceived the woman by showing her that this something that is temporal as if it is permanent or it is important.
Amen. Amen.
Let's read the Bible.
Soma Biblia.
In the book of Corinthians, 2 Corinthians chapter 4,
Katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4,
chapter 4, verse 16 to 18,
mlango wa 4 kifungu cha 16 na 10 hadi 18.
and 2 Corinthians chapter 5,
Na Wakorintho wa pili kifungu cha 5
yeah, mlango wa 5.
mlango wa 5.
We are reading there.
Nasoma hapo.
Let's start with this chapter 4, verse 16.
Tuanze na mlango wa 4 16.
For which cause we faint not, but through our outward man perish, yet the inward man is renewed day by day.
Amen.
Kwa hivyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
For our light affliction, which is about for a moment, worketh for us a far more exceedingly and eternal weight for glory.
Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
However, we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporal, but the things which are not seen are eternal.
Amen.
Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Yeah.
Amen.
When you look at this, you are looking at this which is for a season.
Kwa hivyo uangaliapo hiki unaangalia ambacho ni cha muda.
But God wants you look which you don't see with his eyes.
Mungu anataka uangalie kisichoonekana.
And God
Na Mungu
is unseen.
Amen.
haonekani.
Amen.
And God is eternal.
Na Mungu ni wa milele.
Amen. Amen.
Okay, we are reading now chapter 5, the same chapter, the same.
Sasa tunasoma mlango wa 5.
For we know that if our earthly house of this tabernacle are dissolved, we have a building of God. A building of God and a house not made with hand, eternal in the heaven.
Amen.
Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni.
For in this we groan earnestly, desiring to be clothed up with our house which is from heaven.
Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni.
Amen.
If so be that being clothed we shall not be found naked.
Ikiwa tukiisha kuvikwa, hatutaonekana tena tuuchi.
For we that are in this tabernacle do groan, being burdened, not for that we would be unclothed, but clothed upon, that mortality might be swallowed up of life.
Kwa Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima.
Now he that hath called us for the selfsame things, God, who also hath given unto us the earnest of the Spirit.
Amen.
Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo ni Mungu aliyetupa arabuni ya Roho.
Therefore we are always constant, knowing that whilst we are at home in the body, we are absent from the Lord.
Basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana.
7. For we walk by faith, not by sight.
Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Amen.
Yeah, not by sight. We walk by faith.
Tunaenenda kwa imani.
Faith itself, it shows us there is another one better than this.
Imani hutuonyesha ya kwamba kuna kingine ama mwingine mzuri kuliko huu.
Yeah. If we are in that one,
Ikiwa tuko ndani ya huyo,
if we are in that one now we are looking,
ikiwa tuko ndani ya huyo tunayetazama sasa,
we could not have this groaning body.
hatungekuwa na mwili huu unaougua.
That's why if you have read the message called Who is This Melchizedek?
Ndipo kama ungekuwa umesoma ujumbe huu unaitwa Melkizedeki, huyu ni nani?
We bypass that. Tulipita ile.
Tulipita hiyo.
Tulipita hiyo ndio tukaingia hii.
We surpassed that so that we enter into this.
Ndio sababu tuko kwa hii.
That is why we are in this body.
Hii.
In this body, fleshly body.
Kama tungekuja kulingana na njia Mungu aliyotaka,
Had we come in the way that God wanted us,
hatungekuwa na kuugua
we would not be suffering
ama kugonjeka.
or even getting sick.
No.
No, hakuna.
Tungekuwa sasa tuko katika ile ile ya milele ambayo imefanywa na Mungu.
We would be in that that is eternal, that was made by God.
Amen.
Tunaenda maandiko mengine.
We go to another scripture.
The Epistle of Peter, first Epistle of Peter,
Waraka wa kwanza wa Petero,
chapter 1,
mlango wa kwanza,
verse 22
kifungu cha 22
to 25.
hadi 25.
It says this: Seeing ye have purified your soul in obeying the truth through the stead unforgetting love of brethren, see that you love one another with a pure heart, reverently, being born again, not of corruptible seed, but of incorruptible, by the word of God, which liveth and abideth forever.
Amen. Amen.
For all flesh is as grass, and all the glory of a man as the flower of the grass. The grass withereth, and the flower thereof falleth away. But the word of the Lord endureth forever. And this is the word which by the gospel preached unto you.
Amen.
Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, Si kwa mbegu iharibikayo, bali
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa ile mbegu iharibikayo ambayo mlizaliwa kwayo, ya kuha,
iharibikayo.
Ya kuharibika.
lakini sasa mmezaliwa na mbegu nyingine ambayo haiharibiki,
But now you have been born by another seed that is not corruptible,
Amen. Amen.
ambalo ni neno la Mungu.
and that is the word of God.
Na tumeambiwa ya kwamba kuna mwili, kuna nyumba nyingine bora kuliko hii ambayo ni Mungu
And you have been told that there is another house or another body better than this, and it is the Lord that has made it.
ameitengeneza.
Amen.
Na hii nayo hii nayo nani alifanya?
Amen.
And who made this body?
Mm-hmm. Amen.
Kama kuna ya Mungu
Yes.
If there is that one that is of God,
Amen. Mm.
na kuna ya Mungu
there is
Ah.
ambayo ni ya milele
that of God which is eternal,
na hii ni ya muda
and this one is temporal,
na inaharibika,
and it corrupts.
Amen.
eh?
Amen.
Na inasemekana na hii ni kama nyasi,
And it is said that this is just like grass.
a grass,
That's just like grass.
Sawa na nyasi.
ni kama nyasi tu ambayo inakauka
It is like grass that withers,
na inapotea
and it is no more.
na inaisha.
Mm.
Endelea.
Amen. Amen.
Si unasikia nitaondoa hii jamaa?
Amen.
Okay, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Amen.
Jamaa tutamuondoa na maandiko.
si kwa mbegu iharibikayo.
Amen.
Mdanganyifu huyu.
Amen.
By this deceiver.
Yeah, this body
Mm.
tunamuondoa huyu kabisa.
Amen.
We want to remove this completely,
Amen.
Ili ukisikia neno la Mungu akikuingilia
so that when you hear the word of God,
na akuingilie.
it is trying the word of God.
Huyu usikie neno la Mungu. Sasa sikiliza sentence. Usikie neno la Mungu
You hear the word of God.
na huyu jamaa akuingilie.
Oh, and then this man interferes with you.
Interfere. Tell him you
Wewe mwambie, wewe jamaa,
don't try to interfere me.
wacha kujaribu kunisukuma.
Wewe ni wa muda.
Wewe, you are just temporal. Leave me alone.
Amen. Amen. Help us, Lord. Mm.
That's where the problem, all the problem is.
Hapo ndipo shida yote iko.
Tunashindwa kutofautisha.
We fail to
Differentiate.
differentiate.
This one and that one.
Tunashindwa kutofautisha jamaa huyu na yule wa milele.
Na huyu maandiko inasema
And this one is that the temporal, the Bible says,
mwili na damu
the body and blood
haziwezi rithi ufalme wa Mungu.
will not inherit, cannot inherit the kingdom of God.
Amen. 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 Amen.
Haya, endelea, maliza.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu
Neno la Mungu ndio ile mbegu
haribiki.
haiharibiki. The word of God.
Yaani neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Ya, linalodumu hata milele.
Amen.
Forever. Abideth forever. Eh? 4, 24.
Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani.
Ati fahari yake yote.
Mm. Amen. Oh, oh,
Unasikia? And all the glory of a man
Na utukufu wote wa mtu
as a flower of the grass.
ni kama tu ua la majani.
Amechanuka.
oh,
Eh?
Anaonekana sasa kama sasa unaona jamaa amevaa three piece.
Now he looks so handsome, oh, so beautiful because he's in three piece.
All that glory of that fellow
Utukufu wote wa huyo jamaa,
and his three piece
hata akiwa na suti ya vipande vitatu,
ya vipande vitatu is like grass.
ni kama nyasi, ni kama nyasi, kama majani.
Oh, wake up.
Amen.
Ngeni, sikiliza.
Listen. Sikukatazi ukae vile unataka. You just do what you want. But listen to me.
Hebu nisikizeni.
Amen.
When you go to the mirror,
Ukienda kwenye kioo,
you are going there to look something real, or you are going there to look something is not real?
unapoenda kwa kioo, unaenda kutazama kitu ambacho ni cha muda ama ni cha kudumu.
Not really. Not really. Not really.
Ni kitu cha ukweli ama ni kitu feki?
You are going there to be more deceived or to be more courage.
Unaenda ili udanganyike zaidi, udanganywe zaidi, ama ni kutiwa moyo.
Udanganyike zaidi. To be deceived more. That is true.
When you are there now, you say, ah, now I look smart.
Yeah.
Wakati uko pale kwa kioo na kusema ya kwamba hey, mimi kweli leo ni maridadi kabisa.
You know now, sometimes we can go out there in the break.
Unajua wakati mwingine tunaweza kwenda wakati wa mapumziko,
You start looking Sister So and Sister So how she dressed.
alafu anza kuangalia dada fulani vile amejivika,
And then you say, ah, you are looking so smart.
na umwambie ya kwamba dada, unaonekana umaridadi sana.
Are you deceived
Si umedanganyika?
when you are saying that? It's okay to say that.
Si umedanganyika wakati unaposema hivyo?
And then the one who now you are telling her she's so smart,
Alafu yule naye unamwambia ati yeye ni maridadi sana,
then she gets so proud.
alafu yeye anakuwa na majivuno sana,
Anaongezea.
Anaringa.
anaringa sana.
And when she's so proud,
Sasa anakuwa na maringo hivi kwamba
she's so proud by vanity of vanity.
na anakuwa na maringo juu ya bure, juu ya bure.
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 Thank you.
Bure. Amen.
Thank you, Lord.
Sometimes you can tell me I am so smart, I know even I cannot see you.
Wakati mwingine hata unaweza kuniambia wewe una maridadi sana, alafu nikupuuze.
I'm not sure you, but I am not happy.
Sitakuonyesha ya kwamba sifurahii jambo hilo, lakini tu napilia mbali.
Oh Lord, help us.
Don't be deceived, my brother.
Amen.
Msidanganyike ndugu yangu.
Amen.
That's true.
Amen. Help us, Lord.
We want to be born, we want to be born with another seed,
Amen. Amen.
Tunataka tuzaliwe na mbegu ingine,
Amen. Amen.
which is not corruptible seed.
mbegu ambayo haiharibiki.
Amen.
So,
Kwa hivyo
the way we are now
jinsi tulivyo sasa katika mwili huu,
in this body, we are in corruptible seed.
Si kabisa.
tuko katika mbegu iharibikayo.
Kabisa.
Now, we continue.
Amen.
Tuendelee.
Kabisa.
Read just 25, 24. Because you hear all the glory of a man as a flower of the grass, the grass withers, and the flower therefore falleth away.
Oh, 24.
That is to say, you will be finished.
Hiyo ni kumaanisha ya kwamba utamalizwa, utaisha.
Utaisha.
Lazima.
Amen.
It is true. Amen.
You see, now I have gray.
Unaona sasa mimi na mvi.
There's a time
Kuna
when I was a teenager.
wakati nilikuwa kijana,
I have big hair. I could not even shave my hair.
Wakati nilikuwa kijana barobaro, ambapo hata nywele zangu
No.
singenyoa.
I go to the mirror.
Ninaenda kwenye kioo,
Then I read this.
nafanya hivi hivi,
And I do this.
alafu najitazama na kutikiza kichwa changu kwenye kioo.
Even I could not think about it, it will be a gray hair.
Hata siku anawaza ya kwamba kuna siku itakuwa nyeupe,
And those hair was deceiving me.
na nywele hizo zilikuwa zinanidanganya.
That is true.
They are where now?
Sasa hizo nilikuwa naringa nazo ziko wapi?
Ziko wapi zilizonidanganya
Ziko wapi?
Do you know this condition we are is so useless than anything else of the creation of God?
Unajua, katika hali hii tuliyo ndani yake ni bure kabisa katika maumbile ya Mungu.
You cannot even help something, anything else.
Hata huwezi ukasaidia kitu kingine chochote katika mwili wako
Kitu kingine with your body.
na mwili wako
na mwili wako na mwili, huwezi kusaidia kitu kingine kwa mwili wako,
Na mwili wako saidia kitu kingine. But cow,
lakini ng'ombe,
ng'ombe,
ina usaidizi. Mwili wa ng'ombe una usaidizi kwa mwingine,
oh, unaona mwili wako hauna usaidizi wowote kwa mwingine, lakini ng'ombe mwili wake ana usaidizi kwa mwingine.
ni usaidizi kwa mwingine
You can have jacket leather for the cow.
Yes.
Kuwa na jacket ya ngozi ya ng'ombe.
na ngozi ya ng'ombe.
Unaweza kutengeneza koti la ngozi kutoka kwa ng'ombe.
Unaweza kuwa na mshipi wa ng'ombe.
Unaweza kuwa na mshipi kama huu unaotoka kwa ng'ombe, kwa ngozi ya ng'ombe.
Unaweza vaa kiatu ya ngozi ya ng'ombe.
Na hata hicho kiatu ambacho umevalia sasa kimetokana na ngozi ya ng'ombe.
Wewe, yeah, that is true.
Wako umetengeneza nini?
Hakuna bure,
Kondoo anakutengenezea sweta.
A sheep will provide wool for making a pullover or a cardigan.
Pullover.
But yours?
Lakini mwili wako na usaidizi
nothing,
Bure.
gani?
bure,
Bure.
Ina usaidizi gani?
nothing, hakuna, hatirĩ ona. Oi Mwathani.
Okay. 25. But the word of the Lord dwelleth forever, and this is the word which by the gospel is preached unto you.
Bali neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile njema lililohubiriwa kwenu.
Amen.
Now, we are going now Ephesians
Tutaenda katika kitabu cha Waefeso,
chapter 4.
Waefeso mlango wa 4.
Why I choose this?
Sababu nilichagua somo hili,
Kwa nini nichague somo hili? By God's grace, I want to show you something.
kwa neema ya Mungu nataka kuwaonyesha jambo
Anything it will happen in this life,
lolote litakalotendeka katika maisha haya,
you know there is another better life than this.
ujue ya kwamba
Maisha.
kuna maisha mengine mazuri kushinda haya.
Amen.
Amen.
Thank you.
Amen.
Thank
Na huu na maisha na mwili huu nataka kukupokonya yale.
And this body wants to rob you from that.
That is true. Amen.
Ephesians now chapter 4.
Waefeso mlango wa 4.
We are reading verse 20. We are reading 22 to 24. Ephesians chapter 4.
Tutasoma Waefeso mlango wa 4 kifungu cha 22 hadi 24.
B. That you put off concerning the former conversation the old man which is corrupt according to the deceitful lust.
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya ama za kudanganya,
Exactly. Yeah. And be renewed in the spirit of your mind,
na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu,
and that you put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness.
Amen.
mkavae mtu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Amen.
That to say, don't be deceived by this one,
Hiyo ni kusema
Amen.
this corruptible.
usidanganywe na mwili, usidanganywe na huu uharibikao,
This one, corrupt according to the deceitful lust.
mwili huu uharibikao kwa sababu ya mambo ya kudanganya.
Mwili umedanganyika sana na mwili umedanganyika sana kwa sababu ya tamaa za udanganyifu. Oh, brother.
Ndugu,
But let us look, that is not for a season,
hebu tutazame yule ambaye si wa muda,
Amen.
Amen.
which is eternal,
Amen.
yule ambaye ni wa milele,
which is the word of God,
Amen.
ambalo ni neno la Mungu,
that abideth forever.
Amen.
neno lile ambalo la dumu milele.
Because this one,
Amen.
Kwa sababu
it is for a season,
huu ni wa muda
and it is a deceiving thing.
na ni kitu cha kudanganya.
Kitu cha yeah.
Amen.
Amen.
This one, it try all the best
Mwili huu kujaribu kila wakati iwezavyo
to rob the inner one,
kuondoa yule wa milele,
Amen.
or to show you this is the one,
ama kujaribu kuonyesha wewe ya kwamba huu ndio,
and this is something it is deceived.
na huu ni kitu ambacho kimedanganyika.
It is like this one.
Mwili huu
It is like these traders people.
ni kama watu hao wa biashara
They try how to do campaign for their good, which is not the real one.
wanajaribu kupigia debe jambo ama vitu hivyo vyao ambavyo ni kama bandia.
Si za kweli. Yeah.
Ni Zabadia.
That is it.
Even this one.
Hata hii
Hata huyu anapigia debe sana mambo yake sana ambayo ni uongo mtupu.
Amen. That is
Amen.
hiyo ndio kazi ya mwili huu, kujipigia debe.
true. Amen. That is true. Kweli kweli.
Kweli.
Ni kweli kweli.
Mara anakupeleka soko wakati wa mkutano.
Hiyo ni kweli.
Sometimes it takes you to the market in the time of fellowship.
Yeah. That is
Mara hataki kuomba, hata si wa kuomba.
Sometimes he does not want to pray because even he is not made to that.
Hata si wa kuomba.
See, he does not pray.
He's not a prayer man.
He is not a prayerful man.
Yeah, hata yeye si muombaji
He's not a prayerful man.
na si wa mbinguni.
And is not heavenly.
And listen that fellow.
Na mnamsikiza jamaa huyo.
Lakini muonyeshe kwenda club, night club.
But show him how to go to the club.
He can stay there the whole night.
Anaweza kukaa huko kwa klabu usiku wote, siku mzima.
And the morning he go to work.
Alafu asubuhi aende kazini.
But he cannot agree to stay here the whole night and then tomorrow go to work.
Lakini hawezi kukubali kukaa mahali kama hapa aombe usiku kucha na asubuhi aende kazi.
Aombe. Na asubuhi aende kazi.
true. Kweli. That is true.
Unaona jamaa vile alivyo mbaya.
You see how bad this fella is?
Amen.
Eh?
Amen.
Let us read another scripture.
Hebu
In the book of Hebrew,
soma maandiko mengine katika kitabu cha Waebrania, Waebrania 13,
Hebrew chapter 13, 13 verse 13, verse 14,
Waebrania 13
verse 13, verse 14. He said this,
kifungu cha 10 na
for here have we no continued city, but we seek one to come. That is Hebrew chapter 13, verse 14.
maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao.
Yeah, here.
Hapa hatuna.
Hapa hatuna. Hapa hatuna mji wa kudumu.
Here we don't have
We don't have continued city here.
a continuing city. Hatuna mji udumuo.
We don't have here a continued temple. Nyumba ya kudumu.
Hatuna nyumba ya kudumu.
How can you be deceived by this one?
Unawezaje kudanganyika na huu basi?
Kwa nini tumtazame?
Why look upon him?
Oh, listen.
Amen.
Are you listening?
Amen.
Unanisikiliza?
Amen.
Jamaa huyu
This man, this fella,
ndiye yeye anataka ploti Karatu,
is the one wants to buy a plot at Karatu.
anataka ploti Kamwangi,
He wants another plot at Kamwangi.
anataka ploti Machakos
He wants another plot to buy another plot at Machakos.
na hatosheki
And he's not never satisfied.
na hakai Machakos
And he does not live in Machakos.
for what for?
Ni za nini?
Biblia ikasema
And the Bible says,
Mungu akikusaidia
God helps you.
tosheka na kile ulicho nacho.
Be contented with what you have.
Eh? Na vile unavyokuwa na nyingi
And the way you get more, or you have more.
na vile umepanda kwingi kwingi kwingi,
And the way you have planted here and there and there and the other place.
hivyo ndivyo umejiwekea masumbufu mingi.
Kabisa.
Stress. You stress yourself.
That is the only way, that is the more you have stressed yourself.
Kweli. Hiyo ni kweli.
Eh?
Mm.
Ukisikia habari ya ploti ya Machakos, sijui nani ameingilia
When you hear that somebody maybe has intruded to your plot at Machakos,
mai
oh, ole wako, ole wangu.
yangu
Yangu.
Oh, unauliza ati
Plot yangu.
ploti yangu,
ameingilia plot yangu ama ya nani?
anajua ni ya nani?
Anajua ni, does he know who I am?
That is not stress.
Ah.
Hiyo si masumbufu ya bure.
Hiyo si tu kujisumbua.
Sisemi usipark. Wewe park kokote unataka kuwa nazo, kuwa nazo.
I am not telling you not to buy wherever you want.
I read you the Bible.
Nitakusomea Biblia.
Pole pole, don't be on hurry.
Takusomea Biblia pole pole.
You see.
Alafu uone.
Kutosheka ni Mungu.
Amen.
To be contented is God.
Amen. Amen.
Ah.
Kuwa na Mungu. Aidha una plot ama hauna, una ya milele na hakuna mtu utawachia.
If you have only God in yourself, you will be contented.
Amen.
Na hakuna mtu utawachia.
And there's nobody that is going to hear you.
That one. Amen.
Ni yako wewe.
That is yours and yours alone.
Amen.
Hapa hakuna mji wa kudumu.
There is no continuing city here.
Amen.
Kitabu cha Mhubiri.
In the book of Ecclesiastes,
Ecclesiastes.
Chapter 2.
Mlango wa pili.
The more you gain,
Jinsi unavyokuwa na nyingi,
the more you gain things of this world,
jinsi unavyokuwa na mali mengi ya ulimwenguni huu,
the more you make yourself separate with God.
Exactly.
vivyo hivyo ndivyo unajifanya kutengana zaidi na Mungu.
Kuria indo cia mũndũ irĩ,
Where one's things are,
kule mali ya mtu iko, ndipo moyo wake.
where one's riches are, that is where the heart is.
Yes, it's true.
Amen. Kweli.
True.
Amen.
Lakini ya people
Huh? We are reading, tunasoma mlango wa pili.
We are reading the second chapter of Ecclesiastes.
We are reading verse 11.
Tunasoma kifungu cha 11.
Then I looked on all the work that my hand had worked and on the labor that I had labored to do. And behold, all was vanity and vexation of spirit, and there was no profit under the sun.
Amen.
Kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu na taabu yote niliyotaabika katika kuzitenda, na tazama yote
Na taabu yote niliyotaabika nikizifanya,
na yote ni ubatili na kujilisha upepo, wala faida hakuna chini ya jua.
hakuna faida.
Amen.
Yote unaosumbuka.
Yeah. All that you trouble yourself with.
Let and you go read that book.
Nenda usome maandiko hayo.
Hii kitabu yote kwenda msome mbariki.
Nenda usome kitabu hiki cha Mhubiri.
Verse 17, I am only
Anaenda sasa kifungu cha 17.
taking the point. Therefore, baada ya kuchunguza mambo hivi yote, baada ya kuichunguza, Therefore I hated life, because the work that is wrought in under the sun is grievous unto me. For all is vanity and vexation of spirit.
Basi nikauchukia uhai kwa sababu basi nikauchukia
Eh? Eh? Hiyo hamwezi sema amen.
Amen.
uhai kwa sababu kazi inayotendeka chini ya jua ilikuwa mbaya kwangu, yaani mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo.
Yeah. Pia uhai huu wa Mungu.
Yeah. Now, everything that happened in the Old Testament, it is example to us.
Na yote yaliyotendeka katika Agano la Kale ni mfano kwetu.
Amen.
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 Let's go to the book of Job.
Tuende katika kitabu cha Ayubu.
I am dealing with this fellow through the Bible.
Yeah, exactly.
Nashughulikia jamaa huyu kupitia Biblia.
Yeah?
Amen.
I want to put you in a position
Nataka kukuweka katika hali
by God's grace.
kwa neema ya Mungu
From after this meeting,
ati baada ya mkutano huu,
if you are ordained to eternal life,
ikiwa wewe umekusudiwa uzima wa milele,
you will never struggle anymore
hutajishughulisha tena
with this vanity thing
na kitu hiki cha ubatili
more than God's word.
Amen.
zaidi ya neno la Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Job, the book of Job, chapter 14.
Ayubu Mlango wa 14.
Thank you, Lord.
verse 1 to 4.
Mstari wa kwanza hadi wa 4.
A man that is born of a woman is of few days and full of trouble.
Amen. Amen.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
Those few days,
Siku hizo chache,
either it is 120 is few days.
hata ikiwa ni miaka 120, hizo ni siku chache.
Either is 70
Hata iwe ni miaka 70, ni siku chache, si za kudumu
is few days. It is not a time, but it is full of trouble.
na zimejaa taabu
Amen. Amen.
Amen.
ama shida.
It's true.
Trouble.
Amen.
The Bible says full of trouble.
Trouble.
Zimejaa shida.
Amen.
So there is no joy.
Kwa hivyo hakuna furaha.
In another message,
Katika ujumbe mwingine,
I think this message is called That Day on Calvary.
nafikiria ni ujumbe huu unaoitwa siku ile pale Kalvari.
The Spirit is saying,
Roho anasema
we don't finish to pay debt
hatumalizi kulipa deni, hatumalizi kulipa deni, hatumalizi kulipa deni wakati wote tulio duniani hii.
when we are in this world. You didn't borrow that you pay. Hukukopa,
Hukukopa ili ulipe.
they are there. Either you borrow or you never borrow, they are there to pay.
Aidha iwe ulikopa ama hukukopa, unayo ya kulipa.
No, I don't say money.
Sisemi pesa
Unajua watu wanafikiria sana nimesema ukikopa ni lazima.
ati usilipe.
No, sisemi ati ni pesa ulikopa ati unalipaga kila siku. This life,
Yaani maisha haya
you have a debt to pay.
una deni ya kulipa.
Today I'm very okay,
Leo mimi ni shwari,
but another few minutes,
lakini pengine baada ya dakika chache
I am sick now. That is the debt now to pay.
sasa ninagonjeka. Sasa hiyo ndiyo deni ya kulipa.
Then I am okay, I'm feeling well.
Alafu ninajihisi vizuri.
One of our family
Mmoja wa jamii yetu anagonjeka,
is on hospital in coma.
ako katika hospitali huku ako katika koma, sielewi.
That is another debt I start now paying.
Hiyo sasa tena ni deni inalipia.
Few days,
Ni siku chache zilizojaa shida.
full of trouble.
Amen.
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 That is say even there is no joy.
Hiyo ni kusema ya kwamba hata hakuna furaha.
Hakuna.
Amen. That is true.
Amen.
You are happy. You are happy. You are so happy in birthday.
Unafurahia sana siku ya kuzaliwa
Happy, happy birthday.
na mnaimba vizuri sana ati siku ya kuzaliwa nzuri
Is happy,
ya furaha, ati siku ya furaha ya kuzaliwa,
but you are not happy with joy.
na wewe huna furaha,
Hamui na furaha na Ayubu,
hamui na furaha na Ayubu,
because you cannot call Job in the birthday,
kwa sababu huwezi ukamwalika Ayubu muje msherehekee siku ya kuzaliwa,
because he will never call you
kwa sababu yeye hawezi akakualika.
his birthday.
Wait.
Analaani siku hiyo alizaliwa.
So he cannot even come to your birthday.
Kwa hivyo hata ukimuita, kama ungemwalika hawezi akahudhuria, hawezi kuja katika siku yako ya kuzaliwa.
Amen.
As you say happy, even Job will curse it.
Hivyo hiyo unasema ati ya furaha,
That's true.
Ayubu alilaani.
Amen.
Even the one who take the message to the neighbor, this house there is a new baby.
Hata yule ambaye alipeleka habari ya kwamba katika familia hii kumezaliwa mwana,
And that day cursed,
kama vile siku hiyo alilaani, hata wewe uliyepeleka
even you.
Umelaaniwa.
ripoti umelaaniwa.
Amen.
That's right.
Amen. Lord help us.
Asema kaheri ningezaliwa kama sijafika.
He says, better I would have been born a stillborn.
And who is that to say that?
Na nani anasema hayo?
Who is this man?
Huyu ni nani? Huyu mtu ni nani?
You don't have the history.
Ambaye hatuna historia yake.
The Bible call him Eastern, somewhere like that. You don't know the history.
Ati Mungu anamuita tu, Biblia inamuita mtu wa mashariki, hata hatuna historia yake.
And he didn't have sons.
Na hakuwa na wana.
Sons of Job, they are called sons of God.
Amen.
Wana wa Ayubu wanaitwa wana wa Mungu.
Amen. See one.
They are not Job's sons.
Yaani si wana wa Ayubu.
Hallelujah.
Sons of
God.
Wanaitwa wana wa Mungu.
Amen. Amen.
And he's a perfect man.
Amen.
Na ni mtu mkamilifu.
Who is perfect?
Amen. God himself.
Ni nani mkamilifu?
God alone.
And there is no man like Job in the earth.
Na hakuna mtu kama Ayubu hapa ulimwenguni.
Amen.
Kama yeye.
Hakuna mtu mwingine kama Ayubu.
Thank you, Lord.
We are reading.
Amen.
Tunasoma.
This one now, this one of the few days,
Sasa mtu huyu wa siku chache,
who full of the trouble,
siku ambazo zimejaa shida,
he cometh forth like a flower,
yeye huchanua kama ua,
and is cut down.
kisha hukatwa,
He will also as a shadow,
hukimbia kama kivuli,
and continueth not.
wala hakai kamwe, haendelei.
Endelee.
And dost thou open thine eyes upon such an one, and bringest me into judgment with thee? Na wewe
Nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye?
kama aina hii ya kuisha, wewe Mungu ufungue macho uangalie kitu kama hiki akiendelei, kinakuja ni kama kivuli kipite.
Ya kuisha.
Who can bring unclean thing out of an unclean? Not one.
Ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye.
Kuna. Kuna.
Hapana awezaye.
You see? How can look the thing like that?
Ni